Nafahamu tumetoka kumaliza dakika 90 hapa za ligi kuu ya NBC na kama mlivyoshuhudia tumepata ushindi mzuri wa goli 6-0. Lakini kabla hatujamalizana na shughuli hiyo ya ligi kuu ya NBC, leo tulipata bahati ya kutembelewa na katibu mkuu wa wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yetu Msigwa. Alikuja kwanza kuangalia mchezo. Nafikiri yupo katika siku zake za mapumziko leo, akasema apite kidogo aangalie burudani. Yanga imeumbwa kwa ajili ya kutoa burudani kwa watu, na yeye akawa anapata nafasi hiyo ya kuja kupata burudani. Lakini dhumuni la pili ambalo imeleta mheshimiwa leo ni kuja kukamilisha ule utaratibu wetu ambao mara zote umekuwa ukifanyika chini ya wizara hii kupitia hamasa ya goli la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, hamasa ya goli la mama ambayo inatokana na michuano ya kimataifa. Tumeshiriki CAF Champions League msimu huu Yanga kuanzia hatua ya awali, tukafuzu hatua inayofuatia tena baada ya kuwatoa wale wa Malawi, tukacheza tena na timu kutoka Angola kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Baadaye tukaingia hatua ya makundi na hatua makundi tukapambana vilivyo, lakini haikuwa bahati tukaishia nafasi ya tatu. Lakini utaratibu wa hamasa ya goli la mama wenyewe haukubadilika. Mheshimiwa alianza kufuatilia kuanzia hatua ya awali, baadaye mpaka tumeingia hatua makundi, mechi ambazo tulikuwa tumeshinda, hamasa goli la mama ilikuwa ni haki yetu. Kwa hiyo baada ya kuwa yuko busy na taratibu mbalimbali za kujenga taifa letu, leo amepata nafasi ya kuja kutembelea na kuja kukamilisha ahadi ya kukabidhi kibunda cha hamasa goli la mama kwa klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Sasa kabla hajakabidhi kibunda hicho, na tunao wachezaji wetu hapa zaidi ya watatu, tumkaribishe Mheshimiwa Katibu Mkuu aweze kuzungumza machache, alafu baada ya hapo twende kwenye zoezi la kukabidhi kibunda hichi, alafu utapata neno kutoka kwa kapteni wetu baada ya kupokea hamasa hii ya goli la mama. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Bahati mbaya leo mashabiki wameshaondoka, kwa hiyo hata siwezi kusema Yanga oye. Maana najua waandishi wa habari hamtajibu. Lakini mnisaidie kunitetea. Leo nimevaa jezi ya Yanga kwa sababu nimekuja kukabidhi goli la mama. Msije mkasema kwa nini sikuvaa jezi ya Mbeya City. Nilikuja kwa ajili ya jukumu hili. Kwanza naomba kuchukua nafasi. President yuko wapi? President karibu. Naomba kwanza kuchukua nafasi hii, karibu karibu. Naomba kwanza kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwapongeza kwa dhati timu yetu ya Yanga kwa namna ambavyo wamekuwa na uwakilishi mkubwa wa mfululizo katika mashindano ya kimataifa kwa ajili ya nchi yetu Tanzania. Serikali inatambua mchango huu mkubwa ambao klabu ya Yanga inautoa kwa nchi yetu, na Mheshimiwa Rais amenituma pamoja na kuja kukabidhi fedha ambazo aliahidi za motisha ya goli la mama, lakini niwapongeze Yanga kwa kuendelea kuwa na mipango inayohakikisha kwamba kila mwaka wanashiriki katika mashindano ya kimataifa. Sasa hivi ni vigumu kusema, lakini sisi wanamichezo tunaoangalia mwenendo wa ligi tunaona upo uwakilishi mwingine kutoka Yanga katika mashindano ya kimataifa yajayo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais anafurahishwa sana na programu zenu na mikakati yenu na anawapongeza sana. Na hivi karibuni amefurahi aliposikia mmeanzisha programu maalum ya watoto school. Mheshimiwa Rais amefurahi sana. Anasema ameona kwamba sasa mmetambua kwamba angependa kuona wajukuu wake wengi wanacheza mpira kutokea kwenye vilabu vya Tanzania. Kwa hivyo Yanga mmefanya hivyo, basi na timu zingine zifanye mipango inayofanana na hiyo, kwa sababu hatutaweza kujivunia maendeleo ya mpira wa miguu kama hatuna program za mpira wa miguu kwa watoto. Kwa hivyo pokeeni salamu hizi za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Rais anawatakia kila la heri katika ligi kuu ili mkate tiketi muende mkaiwakilisha tena nchi. Anaamini msimu uliopita pamoja na kwamba hatukufanikiwa sana kama uliopita, lakini ndivyo mpira ulivyo. Timu zetu za Tanzania sio Yanga peke yake, zote nne zilizoshiriki bahati mbaya ziliishia kabla ya hatua ambazo wengi tulitarajia. Sasa tujipange, lile liwe kama somo katika msimu ujao wa mashindano ya kimataifa, tufanye vizuri zaidi. Sasa leo mzigo mzito mpaka mikono nashindwa kuirusharusha kusisitiza. Sasa Mheshimiwa Rais, naomba nifanye kazi niliyotumwa, nipunguze mdomo.
Mama hana mbambamba. Yanga katika msimu uliopita walipata magoli yenye thamani sawa na shilingi milioni 60. Sije nikadondosha zingine.
Kasamiwa makofi kidogo.
Acha zije zote kwa sababu asije akasema Msigwa zingine alirudi nazo nyumbani. Au mfuko wa AFCON ubaki nao. Hizi ndio fedha kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zawadi ya goli la mama kwa Yanga kwa magoli yote waliyoyapata na wakashinda mechi katika msimu uliopita ambao hawakufika kwenye hatua ya mwisho. Naomba sasa nikabidhi fedha hizi kwa captain.
Kwa ajili ya picha. Pate picha kwanza. Picha. Pate picha. Mike tupate picha.
Naomba kukabidhi fedha hizi tena. Bahati nzuri Mwamnyeto wewe pia ni mchezaji wa timu ya taifa. Hizi fedha ni za mnazipata kupitia Yanga, lakini Mheshimiwa Rais anawasubiri pia na kwenye timu ya taifa. Sawa? Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Zirudi kwanza kwenye mfuko.
Bakari, kwa hivi ili watu wapate piga picha wakuone.
Tosha ya kupiga neno. Hizo hizo kweli. Picha ashapiga sana.
Haya.
Mzigo wako waonyeshe wanahabari.
Geuzie huko kwenye pamoja AFCON huko. Geuzia huko. Unataka na yenyewe uweke huko.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara yetu pendwa, tunakushukuru sana na tumepokea salamu za Mheshimiwa Rais. Milioni 60 sio jambo dogo, tena unazipata kwenye mashindano ya kimataifa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa zawadi hii na hamasa kwa vijana wetu. Kwa kweli tuliishia kwenye hatua ya makundi na tunakuahidi msimu unaokuja tutavuka kwenye hiyo hatua na kwenda mbali zaidi. Lakini pia tunaishukuru serikali kwa ujumla wake katika sapoti ya michezo. Tunaona jitihada kubwa ambazo zinafanywa na sisi kama Young Africans ni wanufaika. Lakini pia katika hali ya kawaida tunapoelekea kwenye AFCON 2027 tutaendelea kuwatunza vijana wetu waweze kuwakilisha vyema taifa letu la Tanzania. Na tunashukuru pia kwa salamu za Yanga Soccer School, eneo ambalo ni muhimu sana kwa ajili ya kupata watoto walioandaliwa vizuri. Tumezipokea salamu hizo na tutaendelea kuwatunza watoto hawa, na hivi karibuni panapo majaliwa watoto hawa watapata fursa ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa ambayo tumeanza hii Soccer School Disemba mwaka 2025. Watakwenda ng'ambo kwa ajili ya kupata fursa ya kuonyesha vipaji vyao, na itakuwa ni sehemu ya kutoa fursa kwa vijana hawa kuonyesha vipaji na kujifunza zaidi ili kutengeneza uimara wa vilabu vyetu, lakini pia taifa kwa ujumla. Hivyo tumezipokea hizi salamu na tunakuahidi tutaendelea kukuza programu hii ya vijana, na kwa sasa kituo chetu kimoja, baada ya miezi kadhaa tutatarajia kuhama na kuongeza vituo vingine. Tutakuwa na kituo Mbezi na tutakuwa na kituo Kigamboni, na baadaye plan ya kuexpand mpaka nje ya nchi, nje ya mipaka ya Dar es Salaam, na ikiwezekana sasa tutengeneze watoto wengi zaidi watakaoenda nje ya nchi. Tunashukuru sana, na leo kapteni ameshapokea mzigo na bahati nzuri wachezaji wote wako, kwa hiyo watapewa fursa ya kugawana leo leo moja kwa moja. Na sasa nikualike captain utoe neno la shukrani kwa Mheshimiwa Rais na Wizara.
Kwa goli la mama tunasema tu mama hana mambamba, mzigo umefika na tumeuona. Tunasema asante sana na tunakuahidi kufanya makubwa msimu ujao kuweza kufika mpaka hatua finali na kuweza kuleta kombe hapa Tanzania. Asante sana mama.